CCBRT waligundua kwamba tatizo ni la mifupa, na mifupa sasa waliniambia kwamba inatakiwa gharama, sina. Na mara ya kwanza hospitali ya Musoma waligundua kwamba na tatizo la fistula. Ilipofika CCBRT wakasema kwamba sio fistula, nikarudishwa.
Mwaka gani?
Nina toka 2021 mpaka leo mwezi wa 7.
Kipindi gani hicho? Aha. Kwa hiyo unahitaji kurudi sasa kupata matibabu.
Nilikuwa nahitaji nikipata, kuna mwalimu mmoja tena tunaye hapa aliniuliza juzi, hivi unavyoumwa hivyo unafanyaje sirudi hospitalini? Nikamwambia hamna, wewe nauli ndo hamna, matibabu ni bure.
Nauli hamna. Matibabu najua ni bure kwa ugonjwa unaosema, lakini shida ni nauli ya kwenda Dar es Salaam.
Nauli tu ya kwenda Dar es Salaam, chakula tunakula bure, kwanza tunaishi vizuri, nashukuru serikali kwa hilo.
Haya. Sote tuna roho ya ubinadamu. Sikia mtu anaguswa na hili. Au nyamguswi. Tunaguswa na huyu mama. Anahitaji nauli. Mimi ningetamani sio mimi peke yake mbunge, kwa kushirikiana na nyinyi kwa namna yoyote mtu aliyeguswa shilingi 100, 200, 500, naanza na meza kuu narudi huku. Nimemwona Musa anaangalia huku, diwani mstaafu. Tena nyinyi ndio mnatakiwa muanze. Tunataka huyu mama apate nauli leo. Sawa sawa. Sasa na mimi ndo naanzisha. Kwa hiyo yeyote anayeguswa niwaombe mniletee tu kwenye mchango wenu, kwenye hiki kihela nilichonacho hapa, kitakachopatikana tuweze kumpatia. Sawa sawa ndugu zangu? Si ndio? Haya, mimi nimeanza na 50,000. Mheshimiwa diwani wa Yuya ameniletea 10,000. Ngoja nizitenge. Haya, mimi nimeanza na 50,000. Ayoya ameniletea 10,000. Mheshimiwa diwani shilingi ngapi hii? Ngoja kwanza, ngoja nisije nikafungwa hapa. Ehe. Mera. Njoo njoo, anayekuja kunisaidia kuishika ile hesabu vizuri. Diwani umechangia 3,000. Ongezea kidogo. Diwani huwezi kunipa 3,000. Endelea kutafuta ulete. Mzee wa Jafari nani anaitwa huyu? Joe. Huyu bwana ana jina lake anajiita Joe nani? Joe mitano tena. Diwani angalau 5,000 hapa nakuelewa. Joe mitano tena naye ametuchangia shilingi 5,000. Nazishika vizuri nakushukuru. Mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kutuchangia shilingi 10,000 ili mama aweze kwenda kwenye matibabu. Mheshimiwa diwani viti maalum na yeye kutoka Suba, mama hodari sana huyu. Akina mama mpigieni makofi basi. Diwani mwenzenu huyu. Na ametuchangia shilingi 10,000. Yeyote hata nyinyi vijana mlioko huko shilingi 2,000. Vijana nyinyi kweli hamna 1,000 moja. Oh, barikiwe sana. Jina lako nani bana? Big up sana. Nipe 5. Oh, umeshisha sana. 5,000. Haya, ndugu yangu naye amechangia shilingi 5,000. Tunataka mama apate nauli. Ndugu zangu nyinyi mbona hata shilingi 1,000 tunapokea? Mama lazima apate leo nauli. Oh, Mheshimiwa diwani mstaafu ubarikiwe Musa. Safi sana. Oh, mwanamuziki. Safi sana goti. Wengine ule msafara wangu ule mbona mmekaa jamani? Mwenezi na mwenyekiti wa wazazi wamechangia shilingi 5,000. Mungu awabariki sana. Mwenyekiti naye amechangia shilingi 1,000. MC naye amechangia shilingi 2,000. Njoo bana uone unazihesabu. Mwite huyu alijitolea aje awe anahesabu. Ndugu yangu naye amechangia shilingi 1,000. Nakushukuru sana. Oh sana. Mzee wangu Mungu awazidishie mlipotoa. Ni barozi eh? Barikiwe. Oh barozi. Mungu akubariki sana. Comrade nakushukuru sana. Chukua hii uone unahesabu mpaka leo tuhakikishe tunapata. Tunataka tupate mama nauli, wote tushiriki, si ndio? Tuseme mbunge peke yake alimpa nauli. Mzee wangu nakushukuru sana, ubarikiwe sana. Asante sana. Mungu akuzidishie ulikotoa. Hapo sawa. Mzee wa Kigoda. Shilingi 5,000. Dereva naye amechangia shilingi 5,000. Dereva wa mbunge, haya asante sana. Comrade, aha. Kijana naye kaleta, MC naye kaamua kuchangia shilingi 5,000. Tunataka mama apate nauli, si ndio ndugu zangu? Serikali imesema, amesema hapa kwamba serikali akienda kule hachangii chakula. Bado hatujafikisha hesabu iko shilingi ngapi? Kuna muendelee kuleta ili tufikishe angalau ifike laki. Ikifika laki sasa, laki na kitu itamsaidia kufika Dar es Salaam. Tuhesabie hiyo iko shilingi ngapi? Haya, ongezea na hii 1,000 hapa juu. Yeyote aliyeguswa, kwa sababu hujui kesho yako, mnajua eh? Lazima mjue kwamba haya ni mapito, mama amepita nayo. Asante na kushukuru, ubarikiwe sana. Hii shilingi ngapi? Hii 100,000. Hesabu na hiyo.
Mungu awabariki sana. Tumepata 136,000. Jipigeni makofi mengi. Kwa hiyo tunaamini mama hii tukimkabidhi atafika Dar es Salaam. Si ndio ndugu zangu? Sinatosha mama nauli? Inakutosha. Haya, ngoja nikukabidhi basi fedha kwa sababu najua itakusaidia huko unakokwenda. 136,000, mimi naongezea 4,000 iwe 140,000. Sawa? Mwenye nyingine atakayeongeza ifike 150,000 pia tutamshukuru. Lakini 140,000 mama ikusaidie ufike vizuri Dar es Salaam kweli kwenye matibabu. Si ndio? Tunataka upate matibabu. Sawa? Haya, Mungu akubariki sana.